Mtazamaji, kama unavyomuona huyo ni mpakwa mafuta mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa akiwa anawasili katika viwanja hivi vya Tanganyika Packers kwa ajili ya kutoa huduma yake, ambapo katika uwanja huu pamekusanyika maelfu ya watu kutokea sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania pamoja na nje. Hii ni Bongo5 TV, mimi ni Brian Hilary, mwenzangu ni Ali Juma, Pablo Tomando Escobar.
Amen. Tunamshukuru Mungu.
Hongera sana kwa kumbe umependeza sana.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake.
Safi kabisa.
Tunaamini mkono wa Mungu.
Amen. Huu ni mkesha ambao unasema hautasahaulika. Pengine ni kwa sababu gani hautasahaulika?
Ni mkesha usiosahaulika kwa mambo yatakayotokea kwenye maisha ya watu, mageuzi katika maisha yao, kiroho, kiafya, kiuchumi. Lazima maisha ya mtu yatoke chini yaende juu. Kila anayefika na kila anayefuatilia hata usahau mkesha huu na hata sahaulika na watu. Maana yake yoyote aliyesahaulika na mtu yoyote leo atakumbukwa. Yoyote aliyekusahau atakutafuta. Na yoyote uliyefika au unayesikiliza hautausahau mkesha huu, kwa maana ya maisha yako yatapokea alama ya mabadiliko makubwa katika maisha yake.
Amen. Huu ni mkesha ambao umebeba mambo mengi sana, kwa maana ukombozi wa ardhi, ukombozi wa nyayo na mambo mengi ambayo yako humo ndani. Pengine ni target yako ilikuwa ni nini, mtumishi wa Mungu?
Mungu aliponipa ufunuo kwa ajili ya mkesha huu, mambo zaidi ya matatu manne yapo. Ukombozi wa ardhi, maana yake lazima ardhi ya mtu ikombolewe. Ardhi ni kila kitu katika maisha ya mtu. Kitaka kuishi, Mungu alimuunganisha mwanadamu na ardhi, kwamba ardhi ndio inatuzalia kila kitu: maisha ya mafanikio, maisha ya chakula, mavazi, kila anachotumia mwanadamu ni ardhi inazaa. Na ardhi Mungu ameifanya kama tumbo lililobeba maisha ya binadamu duniani. Anachokitaka chochote ardhi ndio inazaa. Na watu wa giza wakitaka kuharibu maisha ya mtu wanacheza na ardhi. Na ndio maana Mungu anasema katika kitabu cha Nyakati ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kutubu, nitawasikia, nitawasamehe, nitaiponya ardhi yao. Anachoponya Mungu ni ardhi, sio mtu, ardhi. Ardhi ikipona, ikibarikiwa, maisha ya mtu lazima yafanikiwe. Watu wakikupiga kwenye ardhi, wamepiga maisha yako. Vile vile kuna maji ya siku 21 watu wameyachukua leo. Watu wameshashuhudia mambo mengi ambayo yametokea kwenye maji ya siku 7, siku 21 au siku 3. Haya ni maji ya siku 21. Namba 21 ni namba muhimu sana. Ina siku 7 mara 3. Kwa maisha ya mtu lazima yaone mafanikio. Na nitawaelekeza wanaenda kufanyia nini. Kitu kikubwa ni watu wasikilize mpaka mafuta anaelekeza nini. Yesu alimwambia kipofu, nenda kanawe. Kilichomponya yule kipofu sio maji, ni upako kupitia neno alilolisema Yesu, kwamba akinawa kwa kutii tu atapokea muujiza. Vile vile leo kuna kesi yako imekwisha. Watu wamechukua karatasi. Watu wengi wanaishi chini ya laana au chini ya kesi, maisha yao wamehukumiwa wasifanikiwe. Leo tunafuta hukumu zote. Ni siku hii, ni usiku usiosahaulika.
Sawa sawa. Kwa wale ambao wako nyumbani wanafuata, kuna maelfu ya wanafuatilia wakati huu na kuna zoezi la kufuta kesi, unawaambiaje?
Walioko
ambao wako nyumbani wanafuatilia, na hasa katika zoezi la kufuta kesi, wao wanaweza kufuatilia vipi hilo?
Wafuatilie tu, lakini kitu kikubwa uwe na karatasi yako nyumbani ambayo haijaandikwa chochote. Nitakapoelekeza utaandika. Kama una karatasi utayatamka, na kesi lazima ishe. Mungu akupe neema.
Asante sana.
Amen.
Naam, tazama.